Ni nzuri sana kwa kweli.
Sawa, Hassan Bumbuli, tuzungumze kidogo. Habari za siku nyingi?
Safi, za kwako?
Nzuri, uzima upo?
Mzima, za wewe?
Salama kabisa.
Uko fresh?
Uko vizuri?
Ehe.
Tuambie, jana Young Africans wamezindua jezi mpya hizi kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wako unazizungumziaje?
Jezi ni nzuri. Nzuri sana. Mimi nimekuja asubuhi nimenunua jezi hapa. Na saa hizi nimerudi tena, kuna mtu kaniagizia jezi huko nje ya nchi. Nimekuja kumchukua. Kwa hiyo ni jezi nzuri. Na hawajawahi kukosea. Yaani tuseme Yanga hatujawahi kukosea kwenye swala la jezi.
Tumeona kuna picha yako inazunguka kwa umevalia ule uzi mweusi wa dark blue nadhani ambao umetolewa na Young Africans, wakawa wanasema kwamba umependeza umependeza, lakini sasa hivi tena umeuvua.
Ile nilikuwa nimevaa ku test kama inanitosha. Kwa hiyo nilikuwa nimechukua ile blue nimevaa, nimetest kama inanitosha ipo. Kwa hiyo sasa hizi nimekuja kuchukua nyingine tena, nimeagizia tena nyingine, nichukue tena na njano, kwa hiyo niwe na mzigo, niwe na seti zote za kutosha. Kwa hiyo jezi ni nzuri na tunawapongeza wabunifu, lakini tuwape elimu kidogo watu kwamba wajue. Ubunifu ni ile hali ambayo unaweza kuchukua kitu kilichofanywa na mtu fulani ukaboresha, ukaweka nakshi zako mwenyewe. Hauvumbui. Kwa sheria Ngowi ni mbunifu ambaye anabuni. Naona wanaweka jezi nyingine, sio wamekopi huko, wamekopi huko. Copy and paste ndo haitakiwi. Unakuwa umekopi copyright ya mtu. Lakini copy na improvement maana yake umeweka ubunifu wa kitu kipya. Kwa hiyo Sheria Ngowi ameweka kitu kipya kwenye nakshi ya jezi aloitoa. Kwa hiyo ni jezi nzuri na tunawapongeza wale ambao wanasema amekopi. Kama kukopi ni rahisi kiasi hicho, na wao wakopi.
Wewe ulivyoiangalia jezi ambayo wamesema wamekopi kwao, ni kweli zinafanana au kuna namna ambayo kweli wamekopi?
Hata sisi binadamu ni kopi ya watu wengine ambao walikuwa wameumbwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tunaweza tusifanane hivi, lakini sote ni binadamu, si ndio? Masikio yatakuwa yamekaa katika shape ile ile, mdomo utakuwa katika shape ile ile, lakini tofauti mimi Hasani na sura nyingine, lakini maumbile ni yale yale. Kwa hiyo kuna uwezekano kwa kuna mfanano huo, lakini sio mfanano wa nakshi. Rangi zinaweza zikawa zimefanana kwa sababu rangi ni zimeumbwa, zipo tu. Umeona bana? Muonekano ule wa jezi neki inawezekana ikawa imefanana, lakini nakshi zikawa tofauti. Na ndipo hapo ubunifu unapokuja kwamba huyu aliweka hivi na huyu aliweka hivi.
Hassan Bumbuli, kuna jambo lingine ambalo wanalizungumza kwamba jezi zimekuja ni nzuri, lakini pia imekuwa na gharama kubwa sana, 50,000. Kuna baadhi ya watu hawataweza kumudu hiyo gharama. Unafikiri hili limekaaje?
Wanaoweza acha waweze, na wanaoweza ni wananchi. Hapa jezi zimeisha. Umejaribu kuuliza zilikuja pisi ngapi na kwa nini zimeisha? Kwa sababu watu wanamudu hiyo gharama. Ingekuwa hawamudu wasingekuja. Yaani leo ungekuta kweupe hapo. Lakini kwa sababu wanayanga wanamudu na wanayanga wanaipenda timu yao, wako tayari kutoa kwa ajili ya timu yao. Wamejaa tangu saa 12 asubuhi hapo kwa kumejaa. Mimi nilikuja hapa nilibebwa tu kwa kuwa ni kiongozi mstaafu, nikawekwa ndani, nikachukua mzigo nikaondoka. Umeelewa? Saa hizi saa 8 unazungumzia umati mkubwa bado huko hapa watu wanasubiri jezi. Ingekuwa hazitoshi, ingekuwa hela watu hawana, kwa maana kwamba wanayanga wanalalamika kwamba gharama ni kubwa, wasingejaa hivi.
Kuna wengine wanasema iwekwe hata 150,000 wananchi watanunua.
Kwa sababu kama unapenda kitu chako kwa nini usinunue bwana? Watu wanahonga marehemu mpaka magari ma Range Rover. Ukisema wewe uongi Range Rover ujue huna Range Rover la kuhonga. Lakini kama unalo unahonga. Kwa hiyo ukisema huna, ukisema jezi ni bei kubwa ujue wewe huna hiyo bei ya kununua. Lakini wanayanga wanayo, ndio maana wananunua.
Sawa, tumalizie na hili. Tarehe 12 mnaenda kuanza kule nchini Tunisia, mnaanza kuanza kutupa karata kabisa dhidi ya US Monastir. Unazungumzaje mashindano haya na kwa Young Africans unaiona wapi?
Kwa jinsi timu nilivyoziona na kwa kiwango cha Yanga ninachokiona, naamini kwamba robo finali inatuhusu, na kwa ratiba nayoiona makundi mengine, nahisi nusu finali inatuhusu mpaka finali. Yaani sijui kutokee nini, lakini kikosi cha Yanga kina ubora wa kucheza finali ya Confederation Cup. Kina ubora huo. Sio uwezo, kina ubora huo wa kucheza finali ya Confederation Cup kwa ukubwa na kwa uzuri, kina uwezo. Isipokuwa sasa hii mipango mingine hapa tunaiacha, lakini ninavyokiona kikosi cha Yanga, ninavyoona wapinzani wote kwenye michuano ya Confederation kwenye makundi yote, uwezo wa kufika finali upo.
Inawezekana.
Inawezekana.
Sawa, tumzungumzie Mama Adu Doumbia.
Ilikuwa ghafla tu.
Tumzungumzie Mama Adu Doumbia. Amecheza benki huyo mpya wa Young Africans.
Fahamu, sijamuona akicheza. Yani ni kama vile mtu ambaye nimeona akisajiliwa na Yanga, lakini Yanga kwa kuwa huwa hawakosei kwenye usajili, Ni mchezaji mzuri. Nikianza kukwambia oh sijui ni nini anapiga heda nitakudanganya kwa sababu sijawahi kumuona akicheza.
Kacheza juzi tu lakini.
Mechi ya juzi bahati mbaya sana sikwenda uwanjani, lakini pia wakati narudi kwenye mishemishe nafika nyumbani nakuta mechi imeisha. Kwa hiyo sijamuona, siwezi kumsifia, lakini kwa sababu Yanga hawakosei kwenye usajili, basi yule ni mchezaji mzuri.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Huyo ni aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli. Amezungumza pia naye maoni yake kuhusiana na jezi ambazo zimetolewa na Young Africans, na tunafahamu kwamba hizi ni jezi maalum kabisa kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuko hapa bado Jangwani, makao makuu ya Young Africans, kuweza kuzungumza na mashabiki mambo mbalimbali kuhusiana na hizi jezi, lakini mambo mengine yote ambayo tutakwenda kuwauliza hii leo.